Naitwa Mwalimu Lilian. Nimefika kazini ndio nimekuta watu wamejaa hapa. Tukaambiwa kuna watu wanachoma moto. Kwa hiyo sikuwa najua nini kimetokea, nimekuja kushuhudia na mimi kama wengine.
Kwa jina naitwa Ibrahim Jacobo na ni mkazi wa maeneo haya. Kwa kweli hii ni mara ya kwanza kuona hili tukio, lakini matukio mengine huwa yanatokea tu mitaa hii, isipokuwa tu hatujajua sasa shida ni nini. Hao vijana wenyewe hawa unakuta labda umetoka mjini umekuja huku mjini, yani umetoka mjini umekuja mazingira yao uende nyumbani, unakuta vijana wamejificha. Wewe kashajificha, inabidi unaangalia huku na huku ili utembee. Sasa naona siku ya jana imekuwa ni siku tofauti. Sijawahi kushuhudia, ila nilishawahi kupigwa na vijana. Sio mara kwanza, mara pili. Nimetoka kazini, nimefika tu njiani napigwa, nanyang'anywa fedha, watu wanaondoka.
Ilikuwa nini?
Ni siku zimepita. Mara kwanza wakati nimehamia huku tena niwahi kupigwa. Ila tulikuwa tunaomba jeshi la polisi iliyo napitia maeneo ya shuleni hapa. Kwa tunaomba kabisa jeshi la polisi. Angalau kidogo gari iwe inapaki maeneo ya shule. Ndio mara nyingi vijana wanajificha kwenye miembe hiyo.
Kwa majina naitwa Juma Bernard Kibiriti, ni mkazi wa hapa Mongolo, ni mfanyabiashara pia na ni mpiga boda. Haya mazingira sio rafiki sana kwa mapanyarodi, wanatusumbua sana. Tunaomba serikali angalau tuwekee ulinzi kwa usalama zaidi. Lakini kwa hilo tukio nafikiri watajifunza kitu kama wana akili timamu. Watu wanapora sana simu, pesa maeneo ya shuleni hapa. Kama hata bodo ukipita usiku unaweza ukasimamishwa na kuporwa vitu vyako ulivyo navyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, ni kweli nimepokea taarifa za kuuawa kwa wananchi wanne ambao wameuawa na wananchi inaosemekana wana hasira kali na wamejichukulia sheria mkononi. Tayari askari wamefika pale na kuchukua miili ambayo imepondwa mawe na kuchomwa moto na kupelekwa hospitalini kwa ajili ya hifadhi. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunasikitika sana kwa kitendo hiki kilichotokea, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na ndio maana kuna mahakama. Kwa hiyo niwatake na kuwaomba wananchi, hii tabia ya kujichukulia sheria mkononi iachwe mara moja, na tutahakikisha kwamba tunafanya msako mkali nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunawakamata hao ambao wamefanya kitendo hiki, kwa sababu hii tabia tukiacha iendelee, ina maana hapata kalika, ina maana itakuwa ni uhuru wa manyani. Sasa hii sio sawa sawa. Kama mtu ni mkosaji, kama ambavyo wanadai ni vibaka, kibaka ni binadamu, wanatakiwa tupate taarifa, tunakamata na tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, yaani mahakama yenyewe ndiye ambaye itatoa adhabu kule pale ambapo ushahidi utakuwepo. Hiyo ni rai yangu kwa Wanashinyanga, kwa Wanakahama, kwa Wanaushetu, kwa Wanamsalala wote. Tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia asubuhi na tumepata taarifa asubuhi, hilo tunaendelea kulifanyia kazi.